Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakuna kigogo yoyote au mstaafu yoyote ambaye ameacha wanachama. Huo ni uongo. Hakuna kiongozi yoyote ambaye amepelekewa wito na akakataa kuitikia wito. Uongo. Huyo anajipenda, hajipendi. Maana haya mambo ya kuitana hayajaanza leo. Mama Anna Abdalla, yameanza leo. Watu huitwa, wengine kukaripiwa, wengine onyo kali, wengine kusamehewa, wengine kufukuzwa. Tangu enzi za TANU. Na eneo ambalo mnatakiwa muwe makini ni jaribio la kuwatisha wananchi kwamba nchi hii sio salama, kwamba nchi hii inatengwa sasa na jumuiya ya kimataifa. Maana yake nini? Kwamba wawekezaji wasije hapa, wenye mitaji wasije hapa, nchi isikoposheke hapa, nchi ife, alafu wafurahi. Na wahakikishia hali ya diplomasia yetu ni nzuri kuliko mnavyoamini. Ninayesema mimi ni katibu mkuu wa chama kinachoongoza.
Na hadi kufikia jana si Kinana wala Makamba aliyefika kuhojiwa na kamati ya maadili na nidhamu ya CCM, tofauti na kauli ya makamu mwenyekiti wa chama hicho Philip Mangula aliongoza kamati hiyo kwamba makada wote watatu walitakiwa kuhojiwa kwa makosa mbalimbali ya kimaadili ndani ya wiki moja. Hadi sasa kamati hiyo imemhoji waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe ambaye aliweka wazi kwamba amefurahia mahojiano hayo na kamati. Kushindwa kufika huko kwa Kinana na Makamba kuliibua taarifa nyingine mpya kwamba viongozi hao wastaafu wamegoma kufika kuhojiwa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa na gazeti la Mtanzania toleo la Jumapili ni kwamba taarifa hizo ambazo zilianza kusambaa mitandao ya kijamii kabla ya Mtanzania Jumapili kuzifuatilia kwa watu wa karibu na viongozi hao zilikwenda mbali na hata kudai kuwa viongozi hao wa zamani wa CCM walikuwa tayari hata ikiwezekana kuondoka ndani ya chama hicho. Uamuzi wa kutaka makada hao wahojiwe ulifikiwa Disemba 13 mwaka jana baada ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC kuketi na kuagiza waitwe baada ya kutuhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kimaadili, msingi ukiwa ni mgogoro kati yao na chama hicho pamoja na wenyeviti wao. Taarifa ambazo Mtanzania Jumapili imezipata zinaeleza kuwa Kinana na Makamba, ambao inasemekana kwamba wote wako nchini, wamegoma kuhojiwa kwa kile ambacho kinaelezwa hawako tayari kudhalilishwa. Inaelezwa kuwa hoja kubwa ni kwamba hawawezi kuhojiwa ama kudhalilishwa na watu ambao wameingia CCM juzi juzi, kwamba watakuwa tayari kuzungumza iwapo kitaitwa kikao kitakachowahusisha viongozi wakuu wa zamani wakiwemo wenye viti na makamu wenye viti wastaafu wa chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa hizo, ingawa hajaandika barua ya kuondoka CCM, inaelezwa kwamba kama ikibidi wafanye hivyo, na hasa ikiwa kikao hicho cha viongozi wastaafu hakitaitwa. Mtanzania Jumapili iliwasiliana na mzee Makamba kwa njia ya simu ya kiganjani, ambapo licha ya kusema kuwa yuko Lushoto mkoani Tanga, lakini alikataa kuzungumza chochote kuhusu kuhojiwa kwake, tofauti na kauli yake ya siku za nyuma kwamba akiitwa atafurahi na atakuwa tayari kwenda kuhojiwa. Jana Makamba alionekana kuwa mkali kidogo, huku akiongea kwa hamaki. Nimekuambia mimi sina shida na waandishi kwa sasa, mimi nipo Lushoto huku, hizo habari sizitaki. Kama nitakuwa nina shida ya waandishi nitawafuata mwenyewe. Kwa sasa andikeni habari za mvua, alisema Makamba. Mwandishi alipomuuliza iwapo kama mvua hizo ndizo zilizomzuia kutofika Dodoma kuhojiwa na kamati ya nidhamu na maadili au amekataa kuhojiwa kama taarifa nyingine zinavyoeleza, alijibu, nimesema sitaki waandishi kwa sasa, niacheni nipumzike. Juhudi za kumpata Kinana ziligonga mwamba baada ya Mtanzania Jumapili kudokezwa kuwa ana mawasiliano tofauti na yale yaliyofahamika kwa sasa. Naye Mangula jana baada ya kuhutubia kongamano la miaka 43 ya kuzaliwa kwa CCM Alipofuatwa na waandishi wa habari, alikataa kuzungumza kuhusu kuhojiwa kwa Kinana na Makamba. Hata katika kongamano hilo, Mangula alijikita kuzungumzia mambo mengine tofauti na hilo kuhusu wagombea, rushwa na uchaguzi. Mtanzania Jumapili iliwasiliana na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole kuhusu siku ambayo Kinana na Makamba watahojiwa, ambapo alisema michakato yote baada ya uamuzi wa NEC ni ya ndani. Utaratibu wa chama ndani baada ya halmashauri kuu ya taifa kukutana Disemba mwaka jana Mwanza na kuagiza makada watatu waitwe kuhojiwa. Baada ya pale yote yatakayoendelea ni michakato ya ndani. Alafu baada ya chama kuamua, mimi Polepole ndiye nitakayekuja kueleza hatima, alisema Polepole. Kwa siku mbili mfululizo hadi jana, waandishi wa habari walipiga kambi ofisi zilizoko mkoani Dodoma za CCM hizi, lakini hakuna yeyote kati ya Makamba wala Kinana aliyefika kuhojiwa. Kwa upande wake Membe, baada ya kuhojiwa kwa takribani saa 5 Alhamisi ya wiki iliyopita, aliahidi kufichua kidogo kidogo aliyohojiwa na kushauri ndani ya kamati hiyo. Juzi Membe alionekana kuanza kutekeleza ahadi hiyo kwa kufichua kidogo kidogo mustasari wa kile alichohojiwa na kusubiri. Kupitia ujumbe wake alioandika kwenye mtandao wa Twitter, mwanasiasa huyo alieleza maeneo matatu pasipo kuyafafanua ambayo yalitumika kujibu hoja na kutoa ushauri kwa kamati hiyo ambayo ni haki, uchaguzi na uhusiano wa kimataifa. Zaidi alisema alijibu hoja za kamati hiyo bila kuyumba wala kuyumbishwa. Nimerejea salama kutoka Dodoma, namshukuru Mungu kwa ujasiri alionipa wa kwenda mbele ya kamati ya maadili na nidhamu na kujibu hoja mbalimbali bila uoga, bila kuyumba wala kuyumbishwa. Naamini wameupokea ushauri niliotoa kuhusu uhuru, haki, uchaguzi na uhusiano wa kimataifa, alieleza Membe kupitia ujumbe wake huo. Alhamis baada ya kuhojiwa, Membe ambaye alionekana mchangamfu na mwenye furaha alisema safari hiyo ya kwenda Dodoma ilikuwa ni ya manufaa makubwa kwake, chama na taifa, akiahidi mengine yatakuwa yanapatikana kidogo kidogo baada ya kushiba.
Tulikuwa na mkutano wa masaa 5 ya mijadala mizuri mikubwa ya kitaifa inayohusu chama chetu cha Mapinduzi, inayohusu nchi yetu, na nimekuwa mtu wa furaha kubwa ajabu kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kujadili masuala ya kitaifa na ya kimataifa. Nimepata nafasi nzuri ya kufafanua mambo kadhaa ambayo chama changu walitaka kuyajua. Nimepata nafasi nzuri ya kutoa mawazo ya yale mambo ambayo niliombwa kutoa mawazo. Kwa hiyo sasa hivi mimi na mke wangu tunakwenda kula chakula kizuri sana kwenye hoteli moja ambayo haijulikani, and then baada ya hapo nitaanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Lakini waambie tu, safari hii ya kuja Dodoma ilikuwa ni ya manufaa makubwa sana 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 kwangu, kwa chama na kwa taifa letu. Mengine yatakuwa yanapatikana kidogo kidogo nikishiba. Kila laheri and assalamu alaikum.
Mtanzania Jumapili iliwasiliana na Membe kufahamu yaliyojiri baada ya kuhojiwa na hasa baada ya kuweka ahadi ya kutoa taarifa kidogo kidogo, ambapo alijibu kwa kifupi, tusubiri wazee wawili wahojiwe kwanza. Wakati Membe akijibu hivyo, taarifa nyingine zinaeleza kuwa mahojiano kati yake na kamati hiyo hayakuwa mepesi kwa watu wengi kama watu wengi wanavyodhani. Kwa mujibu wa taarifa hizo, pamoja na Membe kusema alishauri kamati hiyo, lakini yeye alibanwa kwa hoja kali kuhusu tuhuma zinazomkabili. Halmashauri ya Taifa ya CCM ilishauri kuhojiwa kwa makada hao baada ya kuvuja kwa sauti zao katika mitandao ya kijamii wakifanya mawasiliano kwa njia ya simu, huku wakisikika kukizungumzia vibaya chama hicho na mwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sauti hizo zilizohusisha pia wanachama wengine Nape Nnauye, January Makamba na William Ngeleja ambao walipewa onyo baada ya kuomba radhi kwa mwenyekiti wa chama hicho taifa Rais John Pombe Magufuli na kusamehewa. Hii ilikuwa ni tofauti kwa Membe, Kinana na Makamba ambao wao hawakuchukua hatua Ya kuomba msamaha au kuzungumzia chochote kuhusu sauti hizo. Tofauti na Membe, kabla ya kuvuja sauti hizo, makatibu wakuu hao wa zamani waliandika taarifa kwa baraza la wazee wa CCM wakilalamikia mambo mbalimbali ikiwamo kudhalilishwa kwa mambo ya uongo na mtu aliyejitambulisha kama mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Katika taarifa hiyo, viongozi hao walidai kuwa wamezingatia katiba ya CCM toleo la mwaka 2017 ibara ya 110 na 122 na kwamba waliwasilisha maombi yao wakiwasihi wazee hao wa chama watumie busara zao kushughulikia jambo hilo ambalo walidai kuwa linaelekea kuhatarisha umoja, mshikamano na utulivu ndani na nje ya chama. Pia walidai kuwa wametafakari kwa kina kabla ya kutoa taarifa kuhusu kile walichodai kuwa ni uzushi na kwamba mara kwa mara Watanzania wamekuwa wakijiuliza kwamba mtu huyo anatumwa na nani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.